OSTV kwa ajili yako.
Big up kwako ambaye unaangalia OSTV Tanzania kupitia YouTube channel yetu ya OSTV, na naomba tu nikuambie bado tunaendelea kupatikana kwenye kurasa zetu za kijanja zile zile Instagram pamoja na Twitter na Facebook, tukijulikana kwa OSTV TZ, na bado uko na mimi kiranja wako wa mahusiano Tunda Abdallah, na kama unavyojua kama kawaida nakuwa na director wangu ambaye anafanya mchongo mzima hapa unaenda vizuri kabisa, director Faisal anapatikana kwa jina hilo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikwambie tu nakuwa siko mwenyewe, kama unavyojua upweke unaumiza kwa namna fulani hivi, na kuwa na mgeni wangu hapa ambaye anaenda kunichangamsha kiranja kama kiranja, nakaa kwenye mstari kabisa kukunyosha wewe ambao unaangalia OSTV Tanzania. Na moja kwa moja nimlete kwako mgeni wetu wa leo. Karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tunda Muhammad.
Wow, Tunda. Wa jina. Nimebaki nimepata kamshtuko, unajua ukikutana na mtu ambaye mnashare naye jina unaambiwa kuna vitu vingi ambavyo mnakuwa mnafanana. Tunda, karibu sana katika OS Mahusiano. Na kwa faida ya mtazamaji wangu hapa angependa kufahamu Tunda, wewe umesema Tunda nani?
Muhammad.
Tunda Muhammad. Mimi ni Tunda Abdallah. Kwa wewe Tunda Muhammad, hauna nickname labda?
Nickname mtu atapenda kunitaga Tunda Zabibu. Yeah.
Aya basi naomba nitumie Tunda Zabibu kwa sababu nitakuwa napata shida kidogo kwenye jina langu kulitamka. Tunda Zabibu, hapana. Twende kwenye Tunda. Tunda kama Tunda unafahamika kwa jina hilo, lakini Tunda, mtazamaji wangu angependa kufahamu unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali. Yeah. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo na pia nafanya kazi katika stationery. Yeah.
Biashara ndogo ndogo za stationery, hususan mambo ya photocopy hayo, mambo ya printing, mambo kama hayo. Mtazamaji wangu labda angependa siku moja akutane na wajina wangu, akapenda kupata huduma zako sehemu ambapo unafanyia kazi, unapatikana wapi labda?
Sauti. Sauti, chuo cha Sauti.
Location nzuri ambayo kumuelekeza?
Sauti pale pale maeneo ya Sauti chuo. Yeah, kuna stationery inaitwa Kukaya.
Kukaya ni jina fulani hivi la Kimakonde kama sikosei.
Maisha ya nyumbani. Yeah.
Kwani mmetumia kama jina la kitamaduni zetu au mmetumia kama ni jina la ukoo?
La kitamaduni. Yeah.
Hongera sana kwa sababu watu wengi sana siku hizi tunapenda kujiita majina fulani hivi ya nje nje, yani mambo ya kilugha chetu jamani. Kukaya ni neno la nyumbani kwa Kimakonde. Hili ni neno la Kimakonde na kwa Kiswahili ni neno la nyumbani. Kwa Kiingereza hilo naomba ukatafute kwenye dictionary. Tunda, tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Kwako Tunda, labda ametokea umekuwa kwenye mahusiano. Kwanza ningependa kufahamu kwa faida ya mtazamaji wangu, kwa sababu mtazamaji wangu anapenda sana kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa mgeni wangu. Moja kwa moja tungependa kujua upo kwenye mahusiano?
Nipo.
Kwa hiyo hili ni jimbo la mtu jamani, linamilikiwa na Mr. kwenye mabano. Tunda, ikitokea upo kwenye mahusiano, itachukua muda gani wewe kutambulisha mahusiano yako kwa wazazi wako?
Kwa mie nitachukua muda. Muda sana, yani muda.
Muda sana, kama miaka, miezi, karne na karne hizo.
Miaka. Miaka, miezi midogo, miaka. Yeah.
Kwa nini kwako unaona kumtambulisha mwenza wako ni bana, mimi ndo nimeenda bana, hapa ndo nyumbani, ndo kila kitu? Kwa nini ichukue miaka?
Kwa sababu inabidi tujuane. Yeah, siwezi kukurupuka tu, yani tumepatana leo, tumekaa labda wiki nikaanza kumtambulisha, itakuwa sio kitu kizuri kwanza hata kwa familia. Inabidi nimjue behavior zake, anijue hivyo yani. Ndio, nzani nikamtambulishe.
Unaongeleaje kwa wale watu ambao wanatambulisha mapema sana mahusiano yao kwa wazazi wao?
Sio kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu inaweza kukujengea yani picha mbaya kwa familia. Yeah. Kwa sababu siku hizi vijana wengi wengi yani katika mahusiano wanakurupuka. Yeah, tunaanza mahusiano katika umri mdogo afu tunakurupuka. Hatujipangi, yani hatujijengi kiakili, tuna force. Inakuwa sio kitu kizuri.
Na hii inatokana na nini? Labda ni kuiga maisha ya watu fulani au
Kuiga pia. Mwingine ni mwenyewe tu anajiamulia kwa sababu amependa, anaona labda akichelewa kumtambulisha hataachwa, labda ataibiwa, ila inakuwa sio kweli.
ataiwa hivi? Kwa upande wako unasema utachukua miaka kwenda kumtambulisha. Hii inawezaje labda kuwa mwenza wako ambaye labda ndo Siongelea ambaye anakusikia sasa hivi, naomba usimuelewe vibaya dada Tunda, ameongelea tu kwa upande wake kwamba atachelewa kwenda kukutambulisha. Lakini kwa watu wengine analalamika bana, wewe ni mtu ukichelewa kwenda kumtambulisha, anaona kama labda umpendi, umwamini, unaiongeleaje?
Hiyo sio kweli. Ehe. Sio kwamba ukichelewa kumtambulisha, sio kweli. Hiyo naipinga. Ukichelewa, yani kwanza siku zote mapenzi ya kweli ni sisi mapenzi ya kweli kwanza, yani kuvumiliana. Ehe. Kwa hiyo kama kweli unanipenda, ukinisikiliza rules zangu, basi tutadumu. Mpaka ile siku ambayo itafika tutambulishana. Lakini sio yani leo tu nimekupenda sijui nikupeleka kutambulishe. Hapana.
Kwa upande wako umesema kabisa hapana, na ni msisitizo kabisa hapana. Lakini kuna baadhi ya wanaume sawa, yani anakuja tu huko alikotoka, sawa, anakuambia bana, mimi nimekupenda, mkachukua da. Sasa hivi unajua wana gia yao bana, wanaume wana gia yao moja kuingilia sana kwa wanawake. Anakuambia nataka nikuoe. Yaani anaingia na mikula, mimi nataka nikuoe. Sasa hii kwa wadada wengine wanakuwa wana kama ni simu sijui wanajisahau, wanaona ni sawa kumpeleka kumtambulisha. Hii labda unaiongeleaje, yani mtu anaingia kwenye mahusiano na staili hii, labda kwa ushauri wako kwa mtu ambaye anakutazama hapa. Mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano kabisa analazimisha, nataka kujua kwenu, nataka kutambulishwa kwenu, yani unaweza kumwambiaje labda huyu mtu achukue njia zipi au taratibu zipi labda za kuweza kucontrol ili mwisho wa siku asije akaingizwa sehemu pabaya?
Kwanza yani mtu ambaye anafuatwa na mwanaume, yani kama hivyo kumwambia nataka nikuoe. Yani nimekutana tu siku mbili anakwambia nataka kuoe. Huyo sio kweli, huyo muongo.
Ni mlugaluga.
Hakupendi, hakupendi. Yani hakupendi. Yani ni mwanaume ambaye tu amekutamani. Kwa hiyo siku hizi kwa sababu mtu anajua wanawake wengi wanapenda kuolewa. Kwa hiyo anatafuta hivyo tu kigezo hikyo ili akuingie, mwisho wa siku ndo unakuta ndoa hazidumu. Wiki, mwezi tayari mshagombana. Kwa sababu mnakuwa hamjachunguzana, hujamjua tabia yake, hujajua familia yake vizuri. Yaani unakuwa tu umekurupuka tu kwa sababu kaniambia anataka kunioa na mimi siku zote natamani kuolewa, acha nikaolewe.
Tunda, unaliongeaje swala la kuwa kwenye mahusiano sawa, lakini kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano muda mrefu wanasema tunachunguzana tabia, lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye ndoa lakini bado wanaachana mapema. Yaani wanaenda kutambulishana kwa wazazi lakini bado pia wanaachana. Unahisi labda ni makosa gani ambayo yanatumika katika hiki kipindi cha kuchunguzana, labda kitu ambacho kinapelekea sasa kama mmekaa miaka 4 mmechunguzana sawa, mwisho wa siku mkaamua bana, mimi nakupeleka kwa mama Tunda akakujue, lakini at the end of the day mnaachana.
Hiyo inatokana na tabia tu ya mtu mwenyewe. Unaweza ukawa unaishi na mtu miaka mingi ukamchunguza, ukaona tabia yake hapa sawa, twende tupelekane kwa wazazi. Mwisho wa siku mkaingia ndani, yani mtu tu ana change tu yani mwenyewe, lakini ukiangalia nje mlivyokuwa mnaishi, aka ilikuwa vizuri. Kwa hiyo inatokana tu na behavior ya mtu. Yeah, wanasema ni hila. Ni hila.
Hila binafsi. Sasa Tunda, kwa wale ambao labda kuna watu wengine mmekaa mmechunguzana, lakini tu unakuta mtu mwingine kwamba tu nipeleke kwenu ni ugomvi mkubwa, yani mtu anapanda juu. Bana, mimi tumekaa naye miaka 2, mama yako hanijui, hata dada zako tu, yani hata ndugu tu yote hakuna ambaye anafahamu kwamba bana bado. Sasa mkakaa miaka 5, unajua wapo watu wapo hata miaka 5 na wanatusikiliza, watazamaji wanaamini kwamba anachokiongea ni kitu cha kweli. Lakini swala tu likisema bana mimi nataka nimjue mama yako, na ipo sana kwa wanaume. Ipo sana kwa wanaume wengi. Yaani bana mimi nataka nimjue mama mkwe mzaa chema. Yaani hapo ndo ugomvi unaanzia hapo, na wengine mpaka wanaachana. Unazungumziaje hili?
Hiyo inatokana na kama mwanaume mwenyewe tu kutokujiamini. Yaani jinsi mnavyoishi, yani anaona kama bado, mwingine anaweza kuhisi kama bado wewe sio sahihi kwake, anakupenda mshachunguzana, lakini anaona bado sio sahihi. Na mwingine familia, kuna mwingine ukimpeleka mwanamke ni sawa, yani ukishampeleka mwanamke mkaribie kuoana. Sasa ukishampeleka mwanamke akimjua, mkiendelea kukaa inakuwa sio, wakakwambia vipi unamuoa, akasema hapana bado sijajipanga. Sasa umemletea nini? Ehe, wanasema wengine siwezi kupeleka kwetu mapema, bado sijajipanga kukuoa, inakuwa kama matusi.
Ni tusi.
Ni tusi. Kwa hiyo mwingine anaona kama matusi, anakupenda ndio, kasha kuchunguza tabia zako nzuri, lakini kukupeleka hivi hivi tu ukaonekana bado tunamsogeze miezi au miaka, inakuwa ni matusi. Ila mwingine anakuwa tu yani mshachunguzana miaka mingi, lakini anakuwa bado yani kuna sehemu kaona tena, lakini anaona hapa bado nitakimpeleka huyu. Yeah.
Na hii kwa upande wa wanawake, kwa nini tuna sita sita sana? Yani unakuta bana Mr. inawezekana hata ameshawahi kukuambia bana Tunda mimi nataka kwenu, habari za kwetu hizo niachie mwenyewe kabisa, yani niachie mwenyewe hizo na dili nazo mwenyewe. Yaani unakataa. Na hii pia kwa wanawake ipo, na wakaka naona kama ninachelewa kuwaongelea jamani, muwaongelea.
Yeah, hiyo inatokea kwa sababu gani? Naweza nikakupeleka wakakuona.
Tayari wakasema huyu ndo mchumba, kwa hiyo ndo huyu ndo mtajenga maisha. Alafu mwisho wa siku tukaja tukagombana. Nikampeleka tena mwingine. Ndio hicho ambacho watu tunaogopa. Unaona bado. Yaani nikitaka nikupeleke, wewe ushajipanga. Yaani ushajipanga, ushamweka mshenga, yani mambo yanyoke.
Lakini kwa upande mwingine bana, unajua kuna watu wanaona ni simple sana kuwapeleka wenza wao kwa wazazi wao. Kesho kampeleka Halima, kesho kutwa kampeleka Mwajuma, hivyo yani ni kawaida kwake kuwapeleka hivyo. Mpaka saa nyingine unakuta unaenda kwa mkwe, anakwambia huyu ndo Asha yule, wakati unaitwa Tunda. Ina maana huyu mtu kaleta Asha, kaleta fulani. Unalizungumziaje hili pia kuharibu mahusiano mazuri kati ya wazazi na wakwe?
Hiyo inatokana na familia. Familia jinsi, yani unajua kuna familia zingine yani zimejijengea ni sawa tu mlete, ukimleta huyu kesho yani utajua mwenyewe. Lakini familia zingine yani hazitaki mambo hiyo. Yeah. Kwa inategemea na familia, malezi, jinsi mtu alivyolelewa.
Jamani, tumekuja kuona mambo mengi sana kutoka kwa pacha wangu. Namuita pacha kwa sababu tunashare jina Tunda na ni jina la kipekee sana, ni wachache sana ambao tunatumia hili jina. Tunda, ndugu mtazamaji wangu angependa kupata neno la mwisho kama ushauri kwako kwenda kwake ambalo litaenda kumjenga kwa namna moja au nyingine, hata ambao wapo kwenye mahusiano kwa sasa, aidha wa kiume au wa kike, aweze kuchukua namna gani vipi hatua ili aweze kuja kumtambulisha mwenza wake, ili aweze kuhakikisha kwamba anavyoenda kumtambulisha basi swala zima la kula mpunga, na maanisha ndoa, liko njiani.
Mimi nawashauri tu mabinti wenzangu. Ehe, yani tusidanganyike, yani mtu na wakaka pia nitawashauri, yani hasa ni mabinti tunadanganyika.
Na wakaka pia lakini.
Kweli ndoa jambo la heri, watu wengi wanalilia.
Alafu ndoa ni baraka, sio bahati.
Lakini sasa baraka usifanye sasa kama kuiforce, tulia. Yaani tulia kabisa kwa sababu wanaume wengine wanapata vigezo vya kutaka kukuchezea kupitia neno la ndoa. Na kisha kujua tu wewe mdhaifu wa ndoa, basi kasha kuingia, kakuharibia kila kitu. Yeah. Na wanaume pia jamani, washauri jamani, wakaka, msitufanyie hivyo kwa sababu mnajua tunapenda ndoa, basi ndio mnaamua kutuchezea jamani.
Inakuwa sio poa.
Kizuri jamani. So kama mtu umempenda kweli, mmechunguzana miaka, kweli umempenda, basi ukienda kumtambulisha, andaa na process za ndoa. Sasa unamtambulisha ndio unaambia basi tuvushe miaka miwili. Miaka miwili mnakuwa tena mshachokana. Yeah.
Au zile za kuveshwa pete zile mpaka inapita miaka.
Hizo nazo zinakuwa sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Na wao wanasema kwamba sio Waislamu. Ikipita imepita hiyo. Yeah.
Tunda, mimi nashukuru sana kwa mtazamo wako namna moja au nyingine, na imani ndugu mtazamaji wa OSTV kwenye OS Mahusiano amepata mengi mengi mazuri ya kutufunza kwa namna moja au nyingine, tutayafanyia kazi ili tuweze kuboresha mahusiano yetu. Unajua mahusiano ni sehemu ya maisha na hatuwezi kuyakimbia, unajua. Na hapa tumefikia mwisho wetu wa kipindi chetu cha leo, na mada yetu kuu ilikuwa ni ile ile, namna gani vipi au muda gani unaweza kuwaza ukautumia ukaona bana hapa sasa hivi naweza kumtambulisha huyu Mr au Mrs, lakini pia kwa kutumia vigezo vipi ambavyo utaona kabisa ukienda kumtambulisha basi haina madhara kwako wewe unamtambulisha, hata yule ambaye anatambulishwa. Nyuma ya kamera alikuwa director Faisari, na tuko mitaa ile ile ya Jeko hapa, Jeko Hoteli, mitaa fulani vya kutulia sana, kama unakuja kutulia na mwenza partner, unajua Tunda, naomba nikukaribishe hapo. Unajua Jeko ukija kutulia na Mr ni sehemu fulani pametulia sana, na imani utakuwa umepaelewa elewa. Ni sehemu nzuri sana kuja kupata kinywaji, afu ni vitu bei rahisi kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe tu mitaa hii ya Jeko kuweza kutembelea kwa namna moja au nyingine, na wanapatikana mitaa ya Mangoela hapa karibu na soko jipya ambalo linajengwa hapa njia hii ya tunaita barabara Shapi hapa Mtwara, na imani wengi wakazi wa Mtwara watakuwa wamenipata. Na nikwambie tu kwa majina, mimi bado nafahamika vile vile Kiranja wa Mahusiano, ukiniita Tunda Abdalla inakuwa imekaa vizuri zaidi. Asante.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.